Kwenye profile ya siku ya leo, basi tumwangalie mwanadada Kim Walker ambaye anakwenda kwa wimbo wake maarufu wa Jesus Pay It All. Tafadhali mtazame na ujifunze kwa kina zaidi.
Shalom shalom, mtumishi wa Mungu pote pale ulipo, na karibu kwenye Profile, muda ambao huwa tunawafahamu kwa ukaribu watumishi mbalimbali kwa undani, kufahamu kazi zao, maisha yao na mambo mbalimbali. Karibu sana, mimi naitwa Rahul. Leo tunamtazama Kim Walker ambaye huyu ni mwimbaji, mwandishi na kiongozi pia wa kusifu na kuabudu. Kim Walker alizaliwa Disemba 19 mwaka 1981 huko Alban nchini Marekani. Alilelewa katika mji mdogo wa shamba unaoitwa Klamath Falls huko Oregon nchini Marekani. Wazazi wake walitalikiana alipokuwa na umri wa miaka 4 tu. Familia yake ilihama mara kwa mara na kumfanya awe mtu mwenye haya nyingi na kujitenga mara kwa mara kutokana na kuwa mtoto mpya kwenye kila eneo ambalo wazazi wake walihamia. Kim mara kwa mara amekuwa akisema familia yake wamekuwa na asili ya muziki, walipenda muziki na mama yake pia alikuwa akipeleka mara kwa mara kwenye majukwaa alipokuwa na umri mdogo tu, na huko alikuwa akiimba na kujihusisha sana na kumbi za michezo na muziki pia. Kim Walker alitoa maisha yake kwa Mungu alipokuwa na umri wa miaka 18, yaani aliokoka. Wakati huo wokovu, anasema alikutana na changamoto nyingi kwenye maisha yake, lakini anakubali kwamba alikuwa ni mtu aliyebadilika punde tu baada ya kuokoka. Baadaye Kim alihamia Redding, California nchini Marekani, na huko alihudhuria chuo cha Kikristo. Anasema usiku mmoja alipokuwa akiendesha gari alijikuta akilia sana, lakini hakuwa analia kwa majuto, ila alimlilia Bwana. Na anasema akiwa njiani akawa amekutana na kanisa ambapo lilikuwa ni kanisa la Bethel. Kim Walker alivutiwa sana na akawa ameendelea kuhudhuria katika kanisa hilo, na kila ibada Jumapili ulikuwa mkosi pa. Baada ya mwaka mmoja aliondoka chuo kikuu na kuhudhuria shule ya Bethel ya huduma za nguvu ya juu, yani BSSM, na alihitimu kutoka chuo hiko baada ya kukamilisha programu yao ya miaka miwili, na baada ya miaka miwili aliajiriwa na kanisa hilo kama mchungaji wa ibada. Kim anasema kwamba hamu kuu ya moyo wake mara zote imekuona ufalme wa Mungu na nguvu zake pia zikidhihirishwa ili watu wake wawe huru, waponywe na wabadilishwe kabisa wanapokutana na Mungu katika ibada. Kazi za muziki alianza rasmi mwaka 2005 baada ya kushiriki na kushinda katika shindano la kusaka vipaji la American Idol na kujishindia dola za Kimarekani 25,000. Shindano hili lilionyeshwa live kwenye luninga kwenye kituo cha Chico KRVU, na hii ikawa imemjenga na kumtengeneza kuwa huyu aliye leo. Kim anachukuliwa na wengi kuwa mtangulizi wa aina mpya ya ibada ijulikana kama ibada ya kinabii. Mnamo 2009 Kim Walker alifunga ndoa na kiongozi wa ibada Skylar William Smith, na tangu hapo ameongeza jina la mumewe mbele. Hivi sasa sio Kim Walker pekee, ni Kim Walker Smith. Mbali na kazi yake album za solo, yeye pia ni mshiriki wa bendi ya Jesus Culture ambayo ilianza kama bendi ya ibada ya vijana huko Bethel, lakini sasa inaandaa mikutano pia mingi kwelikweli ya ibada kote nchini Marekani na kutoa rekodi ya moja kwa moja kila mwaka, pamoja pia na kuongoza ibada Bethel mara kwa mara.
You are who you say you are. You do what you say you'll do. So my heart will trust your heart. I know that I know you'll come through.
Katika mwaka 2010 Walker Smith alisema kwamba alikuwa Bethel mara moja hadi mara mbili kwa mwezi, haipitishi bila kwenda. Na amesema amekuwa anasafiri mara 3 hadi mara 4 kwa mwezi, asilimia 40 hivi, na ni utamaduni wake wa ibada wa kila mwezi. Mnamo Julai 16, 2013, Kim Walker Smith na mumewe Skylar walitoa albamu yao ya kwanza iliyoitwa Home wakiwa pamoja, na mnamo Disemba 2016 Kim Walker alitangaza rasmi kuwa anatayarisha albamu nyingine na kundi la Jesus Culture. Mapema mwezi Machi, Jesus Culture walitangaza kwamba Walker Smith angetoa albamu yake ya kwanza tangu 2013 iliyoitwa On My Side. Albamu hiyo ikafikia nambari 1 kwenye chati za juu za albamu bora za Kikristo ya Billboard, na hiyo ilikuwa ni tarehe 3 Mei 2017. Upande wa maisha binafsi ya Kim Walker Smith na mumewe Skylar Smith wana watoto watatu wa pamoja, wa kiume wawili na binti mmoja.
Kim hadi sasa ana nyimbo ambazo ametoa na zikamtambulisha zaidi na wengi kumfahamu, ikiwemo Love Has a Name.
Love has a name, love has a name, Jesus. Love has a name, love has a name, Jesus.
Huyo ndo alikuwa mwanadada Kim Smith kutoka kundi la Jesus Culture. Mimi ni Rahul na mwandaaji wa makala hii anaitwa Angel Nolasco. Tuendelee kutufuatilia na usikose kila Jumapili kwenye Zaidi ya Ibada The Spirit, saa 3 kamili za asubuhi mpaka saa 5. Shalom, shalom.
ST Bongo, nyumbani kwanza.